Chakula moto, yani sasa hivi chakula moto.
Kwenye video hii nitakuonesha namna ambavyo soko la Iringa la mashine tatu jinsi ambavyo limeungua na namna ambavyo mazingira yake jinsi yalivyo. So nitakuonesha picha pamoja na videos ambazo nitazichanganya. Wakati huo huo, hali ya sasa ambapo soko la bidhaa za mali mbichi lililopo huko Iringa lililoteketea katika eneo la mashine tatu katika halmashauri ya manispaa ya Iringa limeteketea kwa moto mkubwa usiku wa kuamkia leo Julai 12 mwaka 2025. Moto huo umeharibu vibaya sehemu kubwa ya soko hilo ambalo baadhi ya maduka yameripotiwa kuungua kabisa, huku bidhaa na mali za wafanyabiashara wengi zikiteketea. Jitihada za kuzima moto huo zilichukua muda mrefu kutokana na ukubwa wa moto huo na ufinyu wa miundombinu ya zima moto katika eneo hilo. Hadi kufikia sasa, chanzo cha moto huo bado hakijabainika rasmi, ingawa vyombo vya usalama vimeanza uchunguzi wa kina kubaini kiini cha tukio hilo. Mashuhuda waliokuwepo karibu na eneo la tukio wanasema kwamba moto ulianza majira ya saa 5 usiku na ulienea kwa haraka kutokana na muundo wa soko hilo ambalo una maduka mengi ya mbao na bidhaa zinazowaka kwa urahisi. Hakuna taarifa rasmi kuhusu majeruhi au vifo, lakini hasara ya mali inakadiriwa kuwa kubwa zaidi, ambapo uongozi wa wilaya ya Iringa umeahidi kushirikiana na vyombo vya usalama na taasisi husika katika uchunguzi wa tukio hilo kuwasaidia waathirika. Wakati huo huo, tunaendelea kufuatilia tukio hili kwa ukaribu zaidi na kuendelea kukuletea taarifa zilizo karibu na zitakavyozidi kutokea kadri wakati unavyozidi kwenda. Sasa moto huu ambao chanzo chake bado hakijafahamika rasmi umeharibu sehemu kubwa sana. Pia baadhi ya watu maarufu wamezungumza pia. Akizungumza kwa huzuni, mmoja ya wafanyabiashara waliokuwa ambao wamekumbwa na janga hilo amesema kwamba tumepoteza kila kitu, moto umezuka na umemaliza na umetumaliza, hatujui pa kuanzia tena. Kauli hiyo imetawala miongoni mwa waathirika wengi ambao wamebaki bila msaada, wakiangalia mali zao zikiteketea kwa moshi. Mashuhuda pinga wengine wameendelea kusema kwamba moto ulianza majira ya saa 5 kama ambavyo nimekueleza. Wakati huo huo bado DC pia na yeye aliweza kufika eneo hilo, ambaye ni mkuu wa wilaya ya Iringa Mheshimiwa Benjamin Sitta, ambaye amefika eneo la soko la mashine tatu lililoteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo na kuwapa pole wafanyabiashara waliopoteza mali zao, huku akiwatahadharisha na kuwahakikishia kuwa serikali ipo pamoja nao katika kipindi hiki kigumu. DC Sitta alikagua athari zilizosababishwa na janga hilo na kuzungumza na baadhi ya waathirika waliokuwa bado wamesimama karibu na majivu ya mali zao, akiwa ameongozana na viongozi wa usalama na maafisa kutoka idara mbalimbali za serikali. Mkuu huyo wa wilaya alisema hatua za serikali za haraka zinaeleza kuchukuliwa ili kusaidia kurejesha mazingira ya kufanya biashara, huku akisisitiza kuwa serikali haitawaacha peke yao katika kipindi hichi. Nitamnukuu alichokisema: "Ninaomba muwe na subra. Serikali inatambua umuhimu wa soko hili kwa maisha yenu na uchumi wa wilaya yetu. Tunataka kufanya kila tuliwezalo kuhakikisha mnarejea kwenye shughuli zenu ambazo mapema iwezekanavyo." So ndo hivyo, picha baadhi zinaendelea kuonekana hapo ambapo Benjamin Sitta ndo huyo amefika katika eneo la soko la mashine tatu lililo teketea kwa moto usiku wa kuamkia leo na kuwapa pole wafanyabiashara wengi ambao walikuwepo eneo hilo la tukio. Niambie mtazamo wako uko vipi baada ya soko la mashine tatu katika halmashauri ya manispaa ya Iringa kuteketea kwa moto mkubwa, hali ambayo bado si shwari katika eneo hilo, huku athari za janga hilo zikiendelea kuonekana wazi, namna ambavyo wadau wengi wameonekana kutofurahishwa au kutokuridhishwa na mengi ambayo yametokea hapo. Ni tukio ambalo limeibua hisia za wadau wengi sana. Polisi pamoja na watu wanaonekana kwenye picha. Kiukweli wanaonekana kuguswa sana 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 na kile ambacho kinaendelea huko Iringa hivi sasa. Na kukumbusha tu kwamba mengi ambayo yataendelea kutokea basi nitaendelea kukujuza hapa hapa kupitia chaneli hii, lakini pia na kukumbusha jambo moja ili uweze kuwa miongoni mwa wadau ambao wataweza kukutana na taarifa nyingi, basi usiache kusubscribe katika chaneli hii kwa sababu mengi yamekuwa yakiendelea. Lakini pia kwa Iringa nafikiri hili ni tukio kubwa zaidi la moto kutokea katika eneo la soko hilo, soko la mashine tatu. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanaifahamu vizuri sana Iringa, na kiukweli kwa eneo la Iringa haina historia mbaya ya kukutana na mambo kama moto ama matukio kama ya moto yakateketeza mali na vitu vya raia kwa ukubwa ambao umeonekana kwa hivi sasa. Ni imekuwa kubwa zaidi tofauti na vile ambavyo tumeweza kuona ama tumezoea ama tukirejelea historia kwa nyuma kidogo. So soko hili kwa mara ya kwanza Iringa linaonekana kuteketea, jambo ambalo kiukweli linaibua mjadala baina ya watu, linaibua sintofahamu na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba sasa what the next move, what will be happening baada ya hapo. Ni soko kuu la Iringa lipo, lakini soko kuu la Malimbichi kama ambavyo umeweza kuelewa ni soko ambalo lipo katikati, linapatikana maeneo ya mashine tatu Iringa, Tanzania. Kiukweli tuendelee kusubiri taarifa nyingi ambazo zitaendelea kutolewa na vyombo vya usalama, lakini pia vyombo vya habari ambavyo vipo pale Iringa. Mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako chini ya video hii, na kukumbusha tu kwamba ili uendelee kuwa wa kwanza kujipatia taarifa nyingi ambazo zinaendelea, basi usiache kufuatilia katika chaneli hii kwa sababu mengi ambayo unatamani kuyaona basi nitakuwa nikikuwekea hapa. Weka maoni yako. Jina langu naitwa Jimson Natson na hii ni Master Jimmy TZ. Usiache kunifuatilia kwenye Instagram pale, story nyingi za wasanii nimekuwa nikikuwekea, lakini pia taarifa nyingi zaidi ambazo wengi wanatamani kuzifahamu.